Pierluigi Collina amezaliwa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 1960 kwenye mji wa Bologna unaopatikana nchini Italy, na amesoma katika chuo kikuu cha Bologna akisomea shahada au digrii ya uchumi na kuhitimu mwaka 1984. Katika miaka yake ya utineja alikuwa na ndoto ya kucheza kama beki wa kati, lakini punde alibaini kipaji chake kipo sehemu nyingine kabisa. Akiwa na miaka 17, kufuatia ushauri wa rafiki yake, akaamua kuchukua kozi ya uamuzi au refa, na hapo ndipo alipobaini kipaji chake halisi. Kwa muda wa siku 10 kwenye kozi ya urefa, Pierluigi Collina alipata ugonjwa unaoitwa alopecia, ugonjwa unaopelekea kupoteza nywele za kichwani, hali iliyomfanya aonekane mtu mwenye upara na kupachikwa jina la Kojak, jina linalotokana na mwigizaji maarufu wa runinga anaitwa Savalas, ambaye alipewa jina la utani Kojak kutokana na upara wake. Miongoni mwa mechi kubwa alizochezesha ni fainali ya mwaka 1999 ya klabu bingwa Ulaya maarufu kama UEFA Champions League kati ya Bayern Munich dhidi ya Manchester United, na aliichagua kama moja ya mechi yenye kumbukumbu nzuri zaidi kwake kutokana na mwisho mzuri wa mechi, kwani alijiita Lions Roar, ikimaanisha Simba anayonguruma. Pia mwaka 2002 Collina alichaguliwa kuchezesha fainali ya kombe la dunia kati ya Brazil dhidi ya Ujerumani. Kuelekea mchezo huo, Oliver Kahn ambaye alihudumu katika timu mbalimbali ikiwemo Bayern Munich akiwa kama golikipa, aliambia hivi gazeti la Irish:
Collina ni mwamuzi wa daraja la juu, hakuna mwenye shaka kuhusu hilo, lakini huwa haleti baraka na hilo liko wazi.
Kahn alikumbushia mechi mbili za hadhi kubwa ambazo Collina ndiye alikuwa mwamuzi: fainali ya klabu bingwa Ulaya ya mwaka 1999 ambapo Bayern Munich alipokea kichapo cha goli 2-1 dhidi ya Manchester United. Pia fainali ya mwaka 2001 ambapo Ujerumani ilipokea kipigo cha goli 5-1 dhidi ya Uingereza. Na kama alivyosema Kahn, katika fainali hiyo Ujerumani ilipoteza 2-0 dhidi ya Brazil. Mechi yake ya mwisho ya kimataifa ilikuwa kati ya Portugal dhidi ya Slovakia ya kufuzu kombe la dunia ya mwaka 2006 katika uwanja wa Estadio de Luz uliopo katika mji wa Lisbon nchini Ureno, na akatangaza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 46. Collina akiwa refa mwenye uraia wa Italy anashikilia rekodi ya kuwa refa bora zaidi wa dunia baada ya kupewa tuzo na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu la takwimu na historia, yani IFFHS, mara 6 mfululizo kutoka mwaka 1998 hadi mwaka 2003. Collina bado anajihusisha na mpira wa miguu kama mshauri asiyelipwa katika shirikisho la waamuzi wa mpira wa Italy, yani Italian Football Referees Association. Pia ni mkuu wa waamuzi kwenye shirikisho la mpira wa Ukraine tangu mwaka 2010. Lakini pia ni mshauri wa kamati ya waamuzi ya UEFA na yeye ndiye mwenyekiti mkuu wa kamati ya waamuzi ya FIFA. Ukiachana na maisha yake ya soka, Collina ana mke na watoto wawili, na leo hii Collina anaishi katika eneo la Forte dei Marmi nchini Italy. Pia aliandika kitabu kinachoelezea wasifu wake kinachofahamika kama My Rules of the Game. Na usichokijua ni kuwa ingawa Collina alipata umaarufu wake kupitia mpira wa miguu, lakini mchezo wake pendwa zaidi kwa sasa ni mpira wa kikapu, na timu anayopenda zaidi ni Fortitudo Bologna ya nchini Italy.